Ila mimi ningependa kufahamu kidogo, huko mwaka wa 4 hivi sasa katika chuo cha ardhi, lakini ukiwa kama padri ambaye nikijaribu kuihesabu miaka ni takribani 8 sasa tangu upadrisho wako.
Ndio.
Na kwa miaka hiyo 8 inakufanya wewe kuwa bado ni mtu ambaye sijui nisemeje, lakini namna gani ambavyo unaweza kuchangamana na wanafunzi ambao tukiangalia kwa sasa hivi rika ambao liko shuleni ni watoto wa miaka ya mwaka 2000, 99 ndio unakuta wengi wako shuleni. Kwako wewe inakuwa namna gani urahisi kuchangamana nao?
Ni kitu cha kawaida kutokana na kwamba hata walimu wanaowafundisha sio rika lao.
Ndio.
Na chuo kikuu wanaosoma sio lazima watoto. Ukisikia kinaitwa chuo kikuu, yani ni rika zote zinasoma pale.
Ujue. Ndio.
Lakini uko sahihi kwa sababu namba kubwa ni watoto kweli waliomaliza form 6 miaka 19, 20, 21.
Ni vijana. 20, wengi sana.
Kwa hiyo miaka 30 na kwenda juu kama umri wangu ni wachache. Lakini kama walimu wanavyoweza kuchangamana nao kwa sababu chuo kikuu hakuna viboko, mwalimu anabidi awe mrafiki kwa mwanafunzi ili awe tayari kujifunza kupata utaalamu. Namna hiyo hiyo, na ukizingatia mimi ni padri, kwa hiyo sijipi sifa ya kwamba ni mwalimu, lakini hizo mbinu wanazotumia walimu kuchangamana na wanafunzi ndizo hizo hizo wanazotumia.
Inakuwa
Kila mmoja akiingia darasani anapata kiti, wote tunamsikiliza mwalimu, ukimaliza mtu anaenda kwenye shughuli zake, wote tunakutana kwa matukio hayo ya darasani. Ndio hiyo hiyo.